Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki. Ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live.
Tumsikia kocha wa El Merreikh akinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba Yanga inaogopeka Afrika, Yanga hivi, Yanga vile. Sisi tumesoma Cuba, tumwambie mzee asitujaze. Tutakutana naye Azam Complex Septemba 30 siku ya Jumamosi.
Sawa bwana, usiwajaze watu bwana, we kocha we. Watu wataki kujazwa mjini hapa. Joyce Lomalisa Mutambala aliumia kwenye mechi ile ya majuzi kati pale. Aliumia vibaya mno. Aliumia vibaya mno dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo.
Dokta wa timu anasemaje?
Lomalisa kama mnavyofahamu alipata injury wakati wa mechi na Namungo. Alikanyagwa na mchezaji mwenzake akapata maumivu ya nyama za paja juu kidogo ya goti. Na baada ya kumuassess tukawa tumegundua ni contusion, muscle contusion. Ile alipopigwa na mguu nyama zikawa zimevia damu kwa ndani. Tumempa treatment, ameendelea na sisi kwa wiki moja nzima tangu baada ya mechi. Sio kwa kawaida ni jeraha la tunaweza kusema la kati, sio majeraha makubwa, sio injury kubwa wala sio ndogo, lakini kwa vyanzo tulivyonavyo na matibabu ambayo tunayapatia kwa wachezaji wetu, tumejitahidi kuweza ku make sure anarudi katika mchezo kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa, asante sana. Huyo ni Dokta wa Dar es Salaam Young Africans. Kama Joyce Lomalisa litakuwepo. Ila sidhani atakawepo kweli huyu. Lakini dokta amesema anaendelea vizuri. Joyce Lomalisa kwenye mechi ana umuhimu wake mechi hii dhidi ya Al Merreikh ya Sudan. Inaweza kawa sio umuhimu sana, ila ana umuhimu. Kwa jinsi ambavyo mimi naona lina umuhimu sana hili jamaa.
Yes, of course ukija ukiangalia kwa jinsi ambavyo Joyce Lomalisa Mutambala amekuwa muhimili mkubwa kwenye klabu ya Yanga hasa kwenye fullback left, na umuhimu wake unatokana na kwamba Al Merreikh atakuja kwa lengo moja, atakwenda kushambulia. Tunawezaje kumzuia kwamba asiende kushambulia? Maana yake lazima pate mtu ambaye ataweza kukofu katika maeneo mawili, akuofu kwenye kukaba, lakini pia wakati huo huo akuofu kwenye kupandisha timu mashambulizi. Joyce Lomalisa of course hiyo kazi anaiweza. Ni mwepesi kwenye kukaba, lakini pia ni mwepesi kwenye kwenda kushambulia ambapo timu imekuwa ina mpira kwenda kushambulia. Anaweza hiyo kazi. Lakini bado kuna eneo moja la mazoefu ya Joyce Lomalisa. Wakati mwingine Joyce Lomalisa waga ni mzito kwenda, yaani kama timu haina mpira alafu na yuko mbele, wakati mwingine waga ni mzito kuja kukaba. Lakini kwa mechi hii bado naona nafasi ya Joyce Lomalisa bado ipo sana, tena umuhimu mkubwa sana. Ukija ukiangalia jinsi ambavyo Al Merreikh atakuja kucheza, kwa sababu mimi sidhani kama Al Merreikh atakuja kucheza kwa mfumo wa kupaki basi, hapana. Analinda nini? Ameshafungwa. Anapaki kwa sababu gani? Ameshafungwa. Kwa hiyo maana yake hii mechi Al Merreikh atakuja na lengo moja tu kwamba niende nikapate matokeo. Ikitokea kwamba Joyce Lomalisa hatakuwepo, bado kuna mtu ambaye anaweza kukaba nafasi hiyo. Anaweza kaanza Kibabage, lakini pia anaweza kaanza bwana mdogo Kibwana Shomari.
Bwana Shomari.
Yaani mmoja kati ya watu ambao ni wagumu, ukimwambia kwamba nenda ukanikabie, ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Yaani mmoja kati ya mabeki ambao kwangu mimi wa Kitanzania ambao ni wagumu kupitika ni Kibwana Shomari. Yaani Kibwana Shomari ni mzuri kwenye kukaba sana. Ukimwambia kwamba mimi nataka bwana huyu mtu asipite, kazi hiyo anaifanya. Kwa hiyo hata kama asipokuwepo bado kuna nafasi ya Kibwana Shomari, lakini bado hata Nickson Kibabage, kwa sababu hawa Nickson Kibabage ni mzuri kwenye kukaba, Kibwana Shomari naye pia ni mzuri kwenye kukaba. Na ukija ukiangalia mfumo ambao utakuja kucheza nao na game plan ya mwalimu kwenye mechi hiyo dhidi ya Al Merreikh na Yanga, kwamba mwalimu wa Al Merreikh atakuja kwa lengo la kushambulia. Sasa ukiwa na watu ambao ni kukaba, maana yake mashambulizi mengi watakuwa wanayaua kwenye flanki zao. Wakianza kwamba kupitia namba 7 au namba 11 tayari kule kuna watu ambao kazi hiyo wanaiweza.